Karibu Tuzo Online.
Mzee wa Utopolo, uwanja mimi nikiuangalia mpaka sasa hivi hali inayoonekana hapa imekuwaje? Mbona wananchi hamuonekani hapa?
Wananchi bwana, kila mmoja na mechi kasi mjini hapa, kila mmoja na mambo yake mjini hapa kaka. Na ukiangalia sasa hivi ni saa 7, mashabiki kweli kidogo wananinyong'onyesha hata mimi ujue. Lakini kwa sababu hata mimi mwenyewe nashtuka mpaka najiuliza hii mechi ya ligi au mechi ya kimataifa.
Hadi wewe mwenyewe unashtuka.
Kiukweli jamani, jamani toke ndio maana sisi kama mashabiki na mwanachama wa Yanga nguli kabisa, rais wa yote Tanzania, uwaga anakuja mapema mapema ili na nyinyi mkizirusha hizo klipu akiziona huko mitaani kama bado amelala huko, waje kwamba jamani, kumbe taifa leo kuna jambo fulani, waje jamani, mechi hapa ligi ya mabingwa, sisi ndo mabingwa wa michuano hii ya kimataifa. Sasa inakuwaje uwanja uwe mweupe kama hivi? Mimi mwenyewe natoka kule na kuja hapa nashangaa. Hivi hii mechi ya ligi tunacheza na Dodoma Jiji.
Hata vile vyuma wanavyozuiaga kwa hapo watu wakiwa wengi, leo naona hamna.
Leo kwanza mimi unaambia mimi nianza kuona kule. Nimeona kamba, ndio maana nakumbuka vyuma vinatandaga kutoka kule vinaenda mpaka kule mwisho. Alafu hapa naonaga hapa kuna vyuma hapa. Kile vyuma hamna. Kiukweli jamani, hebu tujitofautisheni kati ya wale wanyama pamoja na sisi huku. Sisi ndo mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Hao wote wanaoshiriki kwenye mechi za kimataifa, hao wote wanapita mgongoni mwetu. Sasa inakuwaje leo huyu uwanja uwe mweupe? Mimi mwenyewe kwanza ananisikitisha kusema ukweli. Naomba waliokuwepo Mbagala, Kingugi, Chamanzi, sijui Mbezi, naomba waje Benjamin Mkapa jamani. Huu uwanja unataka mashabiki 60,000. Sio unakaa kwenye mabanda huko unashangilia Mamadou Doumbia. Unajua kafikaje fikaje Tanzania? Njoo mshangilie Mamadou Doumbia ukiwa umelipa kiingilio chako, umejipigilia jezi ya Golden Nef. Sasa niwaombe sana mashabiki kwamba mechi hii hapa ndo mechi yetu ya mwisho kutafuta hatua nyingine, na mechi yetu ambayo itakayofuata tena tunarudi tena kwenye ligi kuu tunakutana Mbeya. Sasa ili hata kuwaonyesha wachezaji pamoja na viongozi kwamba hii timu ina mashabiki na ina wenyewe na ina wanachama, inatakiwa wanapokuja wachezaji, hata ile timu ambayo inaitwa Walete, tunaposema Walete inavyokuja hapa, timu moja inaitwa Walete.
Leo mnacheza na nani?
Sasa inaitwaje kaka? Si inaitwa Walete au?
Wiliete.
Inaitwa Walete. Tatizo nyinyi mnakuwa leo tunawaleta kwa sasa Lupaso.
Kwa leo mnawaleta huko.
Sidhani kama, kwa sababu hii timu nikifuta kumbukumbu zangu na ukifuata takwimu zao wanasema imetangia ianzishwe na miaka 5. Sasa ukiangalia miaka 5 hata mtoto wangu aliozaliwa juzi na maana analingana na umri wa timu ile iliyozaliwa. Kwa hiyo niwaombe sana mashabiki, uwanja Benjamin Mkapa unahitaji tena kiingilio jamani, unataka viongozi wa kupendeje jamani? Kiingilio mzunguko, achana huko kwenye 10,000, 20,000, sio 30,000, achana na huko. Tiketi shilingi 3,000 jamani. Sasa 3,000 hiyo si sasa na hela ya kahawa jamani. Hebu waje jamani, hebu tuacheni masuala jamani. Waje Benjamin Mkapa, uwanja bado unaruhusu mashabiki 60,000. Haiwezekani uwanja wa 60,000 tukaingia mashabiki sijui 10, 20, haiwezekani. Na ndo
Leo mnaenda kutoa dozi gani huko ndani?
leo kaka, kwa sababu ile jezi nikiangalia pale ilotoka juzi inasema nia. Sasa nia tunayo ya kumgudua huyu nani Walete, nia tunayo ya kumgonga goli 5. Mimi nataka nichukue pesa za mama kama milioni 25, na kama akileta mawenge mawenge basi tunamalizia ile 5 nyingine iwe milioni 30 kabisa, kwa sababu uwezo tuna kama kwake kule nyumbani kwake, mtu ambaye panga jine panga sijui silaha jembe sijui nyundo anajua kabisa kaificha wapi, lakini nimembonda momo chumbani kwake goli 3, yani nimempa 3 mzuka. Sasa anakuja kwenye uwanja wa machinjio, mtoto Mudi wenyewe uwanja wake akiniona mimi anaogopa. Sasa anakuja home, kwa nini simpige 6? Kwa sababu timu ambayo inaongoza kuchukua pesa za mama mimi. Sasa kama mimi naongoza kuchukua pesa za mama, sasa leo inatakiwa tumuonyeshe kwamba karibu kiumeni, karibu uwanja wa kiumeni hapa, kwamba ili chocho apitege ukipita tunakukanda. Na kukanda kwenyewe nia tunayo ya goli 6. Yaani leo mama naomba niandalie milioni 60 kaka. Yaani goli 6 anaziona live kabisa.
Mzee wa Utopolo, au wananchi wamechanganya, wanahisi nyinyi ndio mmefungiwa ni kuingiza mashabiki humu kwenye uwanja Mkapa.
Kwanza utofauti wa watoto wa Mudi na sisi hapa unavyosikia wamefungiwa ni mkubwa sana. Kwanza sisi hatuna kile kijola kile chenye bichwa ambao Mohamed msui Mudi kala mbavu kala kile pale unaona kinapepea kile unaona kile kule unaviona vile unavyo
Mbona naiona na nyingine kule? Si naona na ya njano ile.
hii inaopepea zaidi hizi mbili si tatu hizi zinazorukaruka zaidi hizi. Sasa hizi huwezi kutufananisha na sisi kwa sababu hii ukiangalia Mudi kawa mlafi kala maini kama kala mabandama kala mapupu limebaki bichwa. Sasa unavyosikia kuna mashabiki kundi la wahuni limefungiwa. Kundi la wahuni linajulikana. Wale watoto wa Mudi wale. Wewe unafikiri timu Tanzania anaongoza kwa vurugu kwa uwanjani ni nani? Toto la Mudi. Kwa sababu toto mpaka juzi tunaona Mangungu anaongea, mpaka jana anaongea anasema amekata rufaa lakini kafu wale hawajawajibu chochote. Kwa hiyo wamegoma kwa sababu Kafu wasichukulie kama ligi nani wasimamizi wetu.
Akati wamegoma.
Hata wasimamizi wetu msimu huu unaona wametilia mkazo. Kwa hiyo Kafu kwanza wameanza kuonyesha ile mgomo kuelekea ile mechi ilikuwa kombe la shirikisho. Msimu uliopita waliochezaga si finali, si nusu finali, finali. Walitakaga kuja kuchezea hapa, mwisho wa siku goma likapelekwa Zanzibar kule. Sasa unaona walijaribu sijui wanunue tiketi kuhamasisha wale Kafu labda uwanja ubaki hapa hapa, lakini goma ile likagoma akapelekwa Zanzibar kwaenda kudufuliwa kule. Watu wakaondoka na kombe la Golden. Sasa hata hii ya mechi ya kesho, kesho anacheza kama wakiwa kesho hapo kama makaburini. Ushawahi kwenda makaburini peke yako wewe uone kunapotisha? Yaani ukigusa jani tu unaona hii kuna nini tena huko, kwa sababu unaona unasikicha wewe.
Sema si washazoea hata wale Constantine walichezaga bila mashabiki wakashinda.
Kwa timu hii ya Toto Mudi ya msimu huu, tena timu ile ya msimu uliopita Toto Mudi.
Elie Mpanzu unayemtamani.
Kaka, usema wa mkopo ile Sakos ile kaka. Wewe hujui kama sasa hivi inaitwa Sakos. Wachezaji wa mkopo, we kocha mkopo. Na ndio maana hata juzi alivyoshinda vigoli vitatu nikamwambia unaona anapigia kelele kwa watoto kwa wamekutana wote nani? Yatima. Maana wale wakutana nao yatima, huyu mtoto wa Mudi yatima, huyu ana kocha, huyu ana nani mtoto wa Mudi?
Sasa wao wana uyatima gani hapa?
Mtoto wa Mudi yatima kwa sababu hana kocha. Naambia kocha wao pale nani? Na kocha Matola kwani kocha mkuu yule?
Si Matola.
Kocha mkuu ashaguduliwaga. Alafu mimi ningekuwa kitu kimoja bwana Tuzo. Kwanza mimi ningekuwa Matola nisingekubali kwa sababu Matola watoto Mudi anamgeuzaga kaa kopo la chooni. Kwa sababu kopo la chooni unaambia linakumbuka wakati wa shida tu, wakati wa raha alikumbukwi. Kwa hiyo unaonaga kocha akija kocha mkuu Matola kafichwa. Akia mambo ya na sasa tuoga tukiwa kunywa sisi ndio wanamtimua kocha. Sasa baada ya kocha kutimuliwa sasa ndio utasikia wanamleta kocha nani wanamchukua Matola wanamweka pale. Kwa hiyo huyu anageuzwa kama kopo la chooni. Mimi nisingekubali. Kwa hiyo juzi amekutana yatima. Huyu ana kocha, mtoto Mudi ana kocha, wale nani waliocheza nao hapa.
Fountain Gate.
Fountain Gate na yatima wachezaji 8. Sasa wewe ushawahi kuona?
Wewe uliangalia mpira gani?
Mimi nilikuwa kwenye kibanda.
Walikuwa 11.
Mimi nilikuwa kwenye kibanda ameingia wachezaji 8 tena mwingine.
Uliangalia TV gani?
Mimi nilienda kuangalia Azam TV kwa mwenye mamlaka kuonyesha mpira nani. Niliangalia kwenye Azam TV naona wachezaji 8 na golikipa ndo wa 9.
Ukaona wachezaji nani?
Kwa hiyo unaona mmoja tena akaumia akatolewa, wakabaki uwanjani 7 na kipa 8. Sasa ile timu kama ndo ningekuwa mimi, yale hapa ningeilamba 10. Lakini wewe bado watoto yatima anacheza 8 uwanjani, bado unashinda vigoli vitatu. Haka. Ndio unasema kuna timu humo. Kwa hiyo yule mtoto mwambieni aheme kwanza huu mwezi ngapi? Mwezi wa 9. Aheme mwezi wa 9, wa 10, 11, 12 tunaenda kukutana naye. Sasa sijui atamleta kocha mwingine, sijui atabaki Mtola huyu huyu. Sasa kabla kama tutacheza ile mechi kabla Krismasi, mtoto wa Mudi na yani na uhakika kabisa Matola hatulinaye Krismasi. Ila kama atamleta kocha mwingine kabla labda tucheze kabla Krismasi imeshaisha. Lakini kama tutacheza Krismasi haijaisha, huyo atakayemleta hatulinaye Krismasi. Kwa sababu kwani wewe unafikiri nani yule kocha huyo kilichomuondoa juzi hapa Fadlu? Wewe goli moja unamtimua kocha. Wewe uone kama balaa hilo kaka. Kwani salitakaga kuondoka akamzuia. Lakini kala kidude kimoja ncheng kwao kapanda kimbinyiko. Tena anapotoka kula hawajarudi naye uwanjani, kawaacha juu kwa juu koko. Fadlu kaingia kwenye kimbinyiko kwao. Watoto wa Mudi na wenyewe sio wamepanda vimbinyiko wao bongo. Kwa hiyo wameachwa Solemba, watoto wameachwa yatima watoto wale. Mpaka sasa wana kocha.
Wape neno la faraja kesho basi wapate ushindi mnono kesho.
Nani? Mimi nataka fumuliwe la faraja kutoka wapi?
Wewe sio mzalendo mzee wa
Apigiki. Mzalendo imekuwa timu ya taifa kaka, kila mtu abebe mzigo wake kaka.
Na kesho tutafundishwa na kocha wa timu ya taifa.
Nimekwambia hivi kaka, unaambiwa katika chochoro hili au katika mizigo hii kila mmoja abebe mzigo wake. Hivi wewe kabisa, mimi unaona mzigo wangu mimi wa pamba, wewe nakukuta unanengeneka na roba la misumari. Yaani mimi nije nikupokee nijitwishe roba la misumari unataka nipasuke? Kwa timu lile halina hata steka, unafika na kuja kutoka. Angalia mechi waliocheza kule kwao kule wapi kule kwa Makilikili kule. Kashinda kigoli kimoja tu kama msimu wa umeme. Sasa kesho hapa wale nani Makilikili wakija vizuri, mtoto Mudi anakuja kufa hapa. Aende haji kutoka mtoto wa Mudi kesho kaka. Anakwenda kutokea wapi? Makilikili kesho na waombea kila laheri kesho Makilikili. Wanidufurie mtu abaki hapa hapa kambi ya Mwenge kwa sababu ligi ya mabingwa mimi ndo na hadhi yote ya kucheza mechi ya kimataifa. Mimi makombe yote nao mimi. Mtoto wa Mudi haya anacheza ligi ya mabingwa kabeba kombe gani? Yule mfunga madishi Azam kabeba michuano gani? Yule nani Fountain nani yule Singida anashiriki kachukua kombe gani?